Asante viongozi wa tawi la Simba Nguvu Moja Kibaha kwa kuandaa shughuli hii, lakini kwa kufanikiwa kuzindua tawi lenu, na sisi kama viongozi tunawatakia kila laheri katika maisha yenu ya kuliendeleza, kulisimamia na kulikuza tawi lenu. Niwashukuru viongozi wa Simba kutoka wilaya mbalimbali ambao mmekuja kujumuika nasi hapa hii leo Kibaha maili moja, kuja kushiriki nasi kwenye uzinduzi wa tawi hili, lakini vile vile kwenye uzinduzi wa hamasa kuelekea mechi yetu ya tarehe 22 dhidi ya Ahli Tripoli. Ndugu zanguni wana Kibaha, kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni kueleza ya kwamba tunahitaji nguvu yenu, tunahitaji sapoti yenu, tunahitaji mchango wenu wa hali, kwa maana mchango wa kuja uwanjani tarehe 22. Na uzuri Kibaha Dar es Salaam sio mbali kwa siku hizi, ni umefika, umemuona mnyama, umerejea, maisha yako mengine yanaendelea. Ndugu zanguni wana Kibaha, bwana, kabla sijasahau, yule bwana aloshinda hela yule, kuna mdada anataka namba yake hapo. Mazungumzo ya kibiashara, sianze kuwaza vingine. Lazima hiyo hela tuanze kuitumia watu wa mjini kabla hajafika nayo Kilosa, kwa sababu akienda Kilosa ataenda kulipa matikiti. Sasa ni bora tukaanza kunywa naye hapa, kutumia naye.
Meishachelewa.
Kienda mjini, akienda kwao Kilosa akamalizie shughuli ndogo ndogo, akodi mashamba ama anunue mashamba, alafu aendelee na kilimo. Lakini tayari wakati huo washamwagilia moyo na watu wa mjini.
Fanya maokoto huko. Mi tayari mwenzetu milioni 100 unacheza.
Ndugu zanguni wana Simba, tarehe 22 tuna kibarua kigumu kweli kweli. Ni lazima kila mwana Simba akalitambua hilo. Ni lazima kila mwana Simba akafahamu ugumu wa kazi iliyopo mbele yetu, lakini akafahamu ukubwa wa kazi uliopo mbele yetu na mlima mrefu ambao tunapaswa kwenda kupanda siku ya tarehe 22. Mtu asichukulie poa poa kwamba itakuwa ni mechi nyepesi kwa sababu tu tuko nyumbani. Mechi inakuwa nyepesi kwa sababu tuko nyumbani, lakini kuna kazi kubwa nyuma lazima tuifanye, ndio hiyo kazi inakuwa nyepesi. Na wepesi wa hii kazi unafanywa na sisi mashabiki, kwa maana mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi kuja uwanjani tarehe 22, twende kwa pamoja kwa nguvu yetu tukaifanye kazi hii kuwa nyepesi. Kama tukitegeana wengine wakabaki nyumbani, niwahakikishie tu mechi hii ama kazi hii itakuwa ngumu kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe wanasimba wa hapa Kibaha, MC Kisoda pamoja na tawi jipya, changishaneni vya kutosha, kodisheni magari ya kutosha. Tarehe 22 tuwaone Dar es Salaam, tuwaone Benjamin Mkapa kwa pamoja. Twendeni tukaifanye kazi ya kumtoa Al Ahli Tripoli. Ndugu zanguni, pamoja na kwamba tumezoea kufuzu kuingia hatua ya makundi ya michuano ya CAF, lakini safari hii ni tofauti sana. Kwanza, hatujawahi kucheza na Mwarabu katika kuania kufuzu kwenda hatua ya makundi. Mara nyingi tunapataga timu za kusini mwa Afrika. Tulipata Nkana, tukawapata Power Dynamos, tukawapata FC Platinum, tukawapata UD Songo. Safari hii kwa mara ya kwanza Tumepata timu kutoka Afrika Kaskazini, tena Libya. Maana yake ni kwamba tumepata mtihani mpya, tumepata changamoto mpya, tumepata kizuizi kipya, lakini tumepata kizuizi kigumu kweli kweli. Ila inawezekana kukiondoa hicho kizuizi kama wanasimba tutashikamana kwa pamoja, tutaungana kwa pamoja kwenda kuifanya kazi ya kumwondosha Ahli Tripoli. Mechi ya kule Libya ilikuwa ni mechi maalum kwa ajili ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi, kwa sababu mashabiki hatukuwepo uwanjani siku hiyo. Mechi hii ni mechi kwa ajili yetu sisi mashabiki. Wachezaji wameshafanya kazi ya kuisaidia Simba kutoka salama pale Libya, tukaondoka bila kufungwa na kupata sare ya bila bila. Kilichobaki ni kipande chetu mashabiki katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kufanya kazi ya kumpelekea pumzi ya moto Ahli Tripoli mnyama aende hatua ya makundi. Kwa hiyo ndugu zanguni, kila mwana Simba wa hapa Kibaha na mwana Simba wa Tanzania nzima atambue ya kwamba anao wajibu mkubwa wa kwenda Benjamin Mkapa tarehe 22 Jumapili kwenda kutimiza wajibu wake. Na tumeshasema ya kwamba tarehe 22 tunakwenda kumkaanga Al Ahli Tripoli. Kwa tiketi utakayonunua hiyo, umenunua mafuta ya kwenda kumkaangia mpinzani wetu. Tiketi utakayonunua umenunua mkaa wa kwenda kumkaangia mpinzani wetu. Tiketi utakayonunua umenunua gesi ya kwenda kumkaanga mpinzani wetu. Tiketi utakayonunua umenunua silaha muhimu ya kwenda kumkaanga mpinzani wetu. Kwa hiyo sio tu tiketi ya kuingia uwanjani, ulichokununua kina faida kubwa kuisaidia Simba yako kupata ushindi tarehe 22. Tumeona wapinzani wetu tayari wameshaingia Dar es Salaam, tena wameingia na mkwara mzito, wamekodi mabaunsa wengi kinoma. Mabaunsa waliokodi wanatoa taswira mbili. Kwanza, wamedhamiria ubaya ubwela. Pili, wamejipanga haswa haswa. Tatu, wanatambua ugumu uliopo, ndio maana wamekodi mabaunsa wengi kwa ajili ya kwenda kuwasimamia na kwa ajili ya kwenda kuwalinda. Hii ituamshe wanasimba, tufahamu na tuone ya kwamba hii vita sio nyepesi hata kidogo. Lini umewahi kuona timu inakuja Tanzania, timu inakuja kucheza na Simba alafu akakodi mabaunsa? Huu ni mwaka wa 7 tunashiriki michuano ya kimataifa mfululizo. Lini umewahi kuona timu imekodi mabaunsa kuja na kwa kodi mabaunsa kwa ajili ya kuwalinda? Hii ndiyo mara ya kwanza wanafanya hivyo. Na kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu hii mechi wanaitaka kweli kweli.